Tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa ya habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumaa tarehe 25 mwezi Julai ama mwezi wa 7 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu ya jioni ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu ya jioni ya leo, tukitazama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchemka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Lakini nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwa mapigano makali ambayo yaliweza kuamkia asubuhi na mapema siku ya leo aux alentours de la ville de Minembwe, pale ambapo wazalendo pamoja na jeshi la Kongo waliweza kuleta mashambulizi makali sana dhidi ya ngome za Twirwaneho pamoja na M23 aux alentours ama pembezoni mwa mji wa Minembwe. Hiyo ni axe ambayo imejulikana kama Kawela, axe ambayo imejulikana kama Kivumu na axe ambayo imejulikana kama Sekaganda. Pale ambapo asubuhi na mapema siku ya leo waliweza kuleta mashambulizi makali ambayo inasemekana kuwa ilikuwa ni mashambulizi makali sana. Silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora vilikuwa ni vingi. Pale ambapo wazalendo wengi waliweza kuinuka kutoka sehemu ambayo imejulikana kama Ibumba, wakapanda na mlima sehemu ambayo imejulikana kama Bwarara na kuelekea kwenye ngome za M23 na Twirwaneho ambazo zilikuwa Pakahwela na zingine ambazo zilikuwa pa Sekaganda, pale ambapo kumesikika mlio wa marisasi mengi sana, silaha kubwa na ndogo. Lakini kikundi kingine kiliweza kuinuka kielekea sehemu ambayo imejulikana kama Kivumu. Kwanza masaa za asubuhi na mapema siku ya leo kumeamkia operesheni hizo kubwa sana kati ya pande zote mbili. Lakini habari ambayo tumezipata ni kuwa hata kama mashambulizi hayo yalikuwa makali sana, wazalendo pamoja na jeshi la Kongo hawakufaulu kukamata sehemu ama kudeloje kurudisha nyuma Twirwaneho pamoja na M23. Waliweza kupigana na mapigano hayo yalikuwa ni makali sana, lakini hawakufaulu kuwarudisha nyuma na kuelekea mjini Minembwe. Kumbuka kuwa lengo kubwa la wazalendo kwa sasa na jeshi la Kongo wanatafuta jinsi watakamata uwanja wa ndege wa mji wa Minembwe na kukamata Centre Ville de Minembwe kwa ujumla. Lakini wamejaribu kwa njia nyingi sana, wakitumia axe Rugezi, wakitumia Kakenge, wakitumia Point Zero, wakitumia Mikenge na sehemu zingine tofauti, lakini kila wakati wanajaribu, lakini hawajaweza kufaulu kuondoa ama kuingia katikati mwa mji wa Minembwe tangu wakati ambapo Twirwaneho iliweza kukamata mji wa Minembwe. Hapo ni baada ya kifo chake kiongozi mkuu wa kundi hili la Twirwaneho ambaye alikuwa amejulikana kwa jina la Makanika Rukunda Michel. Baada ya kifo chake, siku iliyofuata waliweza kushambulia na kukamata mji wa Minembwe, na kwanza wakati huo hadi sasa hivi tunazungumza, jaribio zilikuwa ni nyingi sana kwa upande wa serikali ya Kongo, lakini hadi sasa hivi tunazungumza hawajafaulu kuingia mjini Minembwe. Sehemu ambazo kundi hili la Twirwaneho pamoja na M23 wamezikamata, hawajaacha hata sehemu moja mikononi mwa wazalendo. Jambo ambalo linaendelea kuleta maswali mengi sana kwa Wakongomani wengi wakijiswali, je, kwa nini kila mara wakati ambapo vita vilikuwa vimetoka Bunagana hadi mjini Goma na Bukavu hakuna operesheni ambazo zilikuwa zinaripotiwa ndiposa wazalendo warudishe nyuma M23? Ilikuwa ni kuatake na kuacha sehemu, ama walikuwa wanavamia, baada ya kuvamia wanakimbia na wanaacha sehemu ambazo zilikuwa mikononi mwao, mikononi mwa kundi hilo waasi wa M23. Na tangu kundi hilo wapiganaji wa Twirwaneho wakamate mji wa Minembwe. Hakuna hata kijiji kimoja ambacho waliweza kureculer na kukiacha mikononi mwa makundi haya mengi tofauti, ikiwemo makundi tofauti ya wazalendo, sana sana wale ambao wanaongozwa na Ngoma Nzito, kundi ambalo limejulikana kama Biloze Bishambuke na makundi mengine tofauti. Kuna kikosi cha wanajeshi wengi kutoka nchini Burundi ambao walikuwa mjini Minembwe, ambao wengi wao waliweza kuelekea Rugezi na sehemu zingine tofauti. Hapo ni magharibi mwa mji wa Minembwe, nafikiria kama sio kaskazini, nafikiria ni kaskazini mwa mji wa Minembwe. Baada mara nyingi sana wakijaribu kuelekea mjini Minembwe na kutofaulu, asubuhi na mapema siku ya leo walikuwa wameleta mashambulizi makali pale ambapo ilikuwa inasemekana kuwa walikuwa wamejaribu kwa mara ya mwisho kabisa wakiwa na lengo la kukamata mji wa Minembwe. Tunapoendelea na habari zetu, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo yaendelea kuchemka, kuchacha na kuwa mabaya zaidi. Wakati ambapo mambo haya yote yanaendelea, kwa upande mwingine, wale ambao walikuwa kwenye meza ya mazungumzo mjini Doha waliweza kurejea mjini Goma. Hao ni kwa upande wa M23, na kwa upande wa serikali ya Kongo waliweza kuelekea mjini Kinshasa. L'Alliance Fleuve Congo bar M23 annonce son refus de retourner à Doha. Voici la condition qu'elle pose. Na kwa mara ya sita sasa kundi hili la wapiganaji wa M23 wamesema kuwa hawatawahi rudia tena kwa mara ya sita mjini Doha. Kuna condition hapa chini ambayo aliweza kuweka katika mkutano ambao aliufanya siku ya leo mbele ya vyombo vya habari na kuelezea jinsi hali ilivyo kwa sasa kwenye meza ya mazungumzo. Le processus de paix entre le gouvernement congolais et la rébellion de l'Alliance Fleuve Congo bar M23 marque un nouveau point de blocage. Ce vendredi le 25 juillet 2025 à Goma, l'Alliance Fleuve Congo bar M23 a annoncé son refus catégorique de participer à la sixième session de pourparlers de Doha tant que ces prisonniers ne seront pas libérés. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, katika mkutano huu ambao ameufanya mbele ya waandishi wa habari ama press conference, waliweza kutangaza kuwa hawatakubali tena kurudi nchini Qatar mjini Doha kwenye meza ya mazungumzo iwapo wafungwa wao hawataachiliwa wote. Kumbuka kuwa kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na mara ya nne wakiwa mjini Doha hakuna hata kitu kimoja ambacho kimefanyika. Sasa kwa mara ya tano waliweza kusaini kile ambacho kimejulikana kama kanuni ama principe ambazo watakwenda kuzifuatisha ndiposa wakuje kuelekea kwenye mazungumzo yenyewe wakijaribu kutizama la vraie cause ama kile ambacho ni chanzo cha ukweli cha mapigano haya ama cha vita hivi ambavyo vimeendelea kudumu mashariki mwa Kongo kwa muda wa miaka mingi. Lakini kuna préalable, kuna yale maneno ambayo waliweza kuyatia sahihi ama kuyasaini ambayo serikali ya Kongo inafaa kuheshimu ndiposa waweze kuelekea kwenye point finale ya mazungumzo hayo. Wamesema kuwa iwapo serikali ya Kongo haitaachilia wafungwa wote 700 ambao wanapatikana mjini Kinshasa, haitakubali tena kurejea kwenye meza ya mazungumzo kwa mara yake ya sita. Il n'y aura pas de Doha 6 sans libération des prisonniers de l'Alliance Fleuve Congo bar M23, a déclaré Benjamin Mbonimpa, secrétaire permanent de l'Alliance Fleuve Congo bar M23 et chef de la délégation du mouvement lors des précédents pourparlers dont le dernier a abouti à un accord de principe. Cette déclaration a été faite lors d'un point de presse tenu ce vendredi à Goma. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, haya ni maneno ambayo aliweza kutangazwa na Benjamin Mbonimpa ambaye ni secrétaire permanent wa kundi hilo wapiganaji wa M23, lakini pia akiwa kiongozi mkuu wa delegation ama wajumbe ambao alikuwa anaelekea kwenye meza ya mazungumzo. Alisema kuwa iwapo serikali ya Kongo haitaweza kuwafungua wafungwa wote ambao wanapatikana kwa sasa mjini Kinshasa, hatutarudi, hakuna Doha sisi ambayo itapatikana ama hakuna round, hakuna mara ya sita ambapo sisi tutaelekea tena mjini Doha ili kuendelea na mazungumzo na serikali hii ya Kongo ambayo haitaki kufanya kile ambacho tumekiomba. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyatangaza siku ya leo akiwa kwenye mkutano huu mjini Goma baada ya kurejea kutoka mjini Doha nchini Qatar. Selon lui, Kinshasa n'aurait toujours pas honoré certains engagements pris lors de la cinquième session de Doha. Kulingana na ndugu huyu amesema kuwa Kinshasa haitaki kutimiza ama kutekeleza yale ambayo walikubaliana wakati ambapo walikuwa kwa mara ya tano mjini Doha hivi karibuni. Yale ambayo ameyazungumzia, hakuna hata jambo moja ambalo Kinshasa imeanza kulitekeleza. Notamment la libération des membres du mouvement capturés par les forces loyalistes. Jambo la kwanza sasa ni hili la kuachiliwa kwa wafunga hawa ambao wanapatikana kwa sasa mjini Kinshasa. Nous avons signé un accord basé sur des engagements mutuels. Tant que nos camarades resteront derrière les barreaux, il est inutile de parler des retours à la table de négociation, a martelé Mbonimpa. Amesema kuwa iwapo sasa tunafanya mazungumzo ya kiurafiki, mazungumzo ya kiurafiki ama makubaliano ya kiurafiki, les engagements mutuels, lakini mandugu zetu wanaendelea kuteseka mjini Kinshasa. Sasa tuone umuhimu wa kurudi tena kwenye meza ya mazungumzo, aliweza kuongezea. Ce refus survient alors que la communauté internationale espérait une relance du dialogue entre les deux parties dans un contexte de forte instabilité à l'est de la RDC. Mambo haya yanajiri wakati ambapo jamii za kimataifa walikuwa wanatarajia sasa kuwa wanaelekea njia mzuri ya kumaliza vita hivi ambavyo vinaendelea kukumba sasa nchi ya mashariki, sehemu ya mashariki mwa nchi ya Kongo kwa muda mrefu sana. Jusqu'ici, le gouvernement congolais n'a pas réagi officiellement à cette déclaration. Hadi sasa hivi tunazungumza, serikali ya Kongo haijatangaza chochote kuhusu declaration hiyo ya kundi hilo wapiganaji wa M23 ya kutorudi mjini Doha. Parrainé notamment par le Qatar et appuyé par plusieurs partenaires internationaux visant à désamorcer la crise sécuritaire dans l'est de la RDC, où des millions de civils sont pris au piège des violences et tout consort. L'avenir du processus de paix reste donc incertain alors que l'un des protagonistes principaux conditionne toute poursuite du dialogue à un geste concret de Kinshasa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, sasa haya ni maneno ambayo yaliweza kutangazwa, haya ni maneno ambayo yaliweza kutangazwa na mjumbe mkubwa wa kundi hili la wapiganaji wa M23 Benjamin Mbonimpa siku ya leo, wakiwa mbele ya vyombo vya habari wakijaribu kuzungumzia jinsi mambo ilivyo kwa sasa. Kwa mara ya tano hakuna kile ambacho bado serikali ya Kinshasa imekifanya, na amesema kuwa hawatarudi tena mjini Kinshasa iwapo Tshisekedi na serikali yake hawajaanza kutekeleza maneno yote ambayo walikuwa wakizungumzia hapo mbeleni na wengine wote. Des violences affrontements à Masisi ce 25 juillet 2025. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, bado mapigano yaendelea kuwa mabaya sana, bado mapigano yaendelea kuwa mabaya sana, hali yaendelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi, sio katika tu mkoa wa Kivu Kusini, bali siku ya leo katika eneo la Masisi kumeibuka mapigano mengine makali sana, wazalendo wakisema kuwa wanataka kurécupérer sehemu ambazo zilikuwa zimekamatwa na kundi hili la wapiganaji wa M23 kwa operesheni za hapo juzi, sorry. Lakini kabla tuelekee kwenye habari hizi, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo yaendelea kuchemka, kuchacha na kuwa mabaya zaidi kati ya pande zote mbili. Tunaendelea kufuatilia habari hizi kuhusu operesheni hizi za Minembwe. Tutakuja kuwaletea bila ya operesheni hizi kwa pande zote mbili, yani kwa upande wa serikali ya Kongo na kwa upande wale ambao wanaweza kuwa wamepoteza watu pamoja na vifaa vyao, maybe na wale ambao waliweza kutekwa matekwa. Les États-Unis rejettent fermement le projet d'Emmanuel Macron de reconnaître un État palestinien lors de l'Assemblée générale de l'ONU. Cette décision irréfléchie ne sert que la propagande du Hamas et fait reculer la paix. C'est une gifle aux victimes du 7 octobre 2020, 2024, I think. 2024, l'année passée. Secrétaire américain Rubio Marco. Ni mtazamaji wa msikilizaji, nchi ya Marekani iliweza kutupilia mbali sana ombi la Emmanuel Macron, rais wa nchi ya Ufaransa, la kuireconnaître ama ya kuidhamini ama kuiruhusu Palestina kugeuka nchi ama un État.
Wakisema kuwa jambo hilo haliwezi fanyika. Hapo ni wakati ambapo alikuwa kwenye kikao cha General Assembly ya Umoja wa Mataifa ama kikao kikuu cha Umoja wa Mataifa, Assemblée Générale. Wakati ambapo alikuwa anazungumzia jambo hilo, Marco Rubio alisema kuwa jambo hilo ni kama ndoto za mchana, na hiyo ni kupuuzia jambo ambalo limefanyika tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka jana uliopita, wakati ambapo Hamas iliweza kuvamia Israeli na kufanya mambo mabaya sana. Pale ambapo hata sasa hivi tunazungumza, bado wale ambao wamekamatwa wengi wanabaki mikononi mwa Hamas, hawajawahi rudia mikononi mwa serikali ya Israeli. Amesema kuwa jambo hilo haliwezi kubalika hata siku moja. Nataka moja kwa moja ni kwamba kama hujajiandikisha ama kusubscribe, sabone kwa Kifaransa kwa channel hii, bonyeza batoni hiyo nyekundu ili uendelee kutufuata kila siku asubuhi, mchana na jioni. Tuko hapa kwa ajili yako tukuletea yanayojiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na Kongo yote kwa ujumla. DRC News TV ndio channel peke yake pale ambapo utapata habari za kweli tena za kuaminika kuhusu yale yote yanaendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nataka moja kwa moja tuelekee sehemu zingine tofauti ikiwemo Axe, Katogota, Kavimvira,